For the first time Manchester United amefanikiwa kupata clean sheet tangu msimu umeanza. Game zote ambazo Manchester United ameweza kucheza zote alikuwa ameruhusu magoli, lakini hii sasa amepata clean sheet na kijana Senne Lammens. Hata mashabiki wa United wenyewe nadhani watakubaliana na mimi kwamba pengine anastahili kuwa golikipa namba moja wa klabu ya Manchester United kwa sasa. Kijana ambaye ametoka pale nchini Ubelgiji kwenye klabu ya Royal Antwerp, na moja kwa moja leo ilikuwa game yake ya kwanza kabisa na timu ya Manchester United, ameweza kufanya kazi kubwa sana akipata clean sheet na kuifanya Manchester United kushinda chuma 2-0. Saves zake anazozifanya licha kwamba ni chache, lakini zimeweza kuisaidia United kwenda kusalia mchezoni kadri muda ambavyo ulikuwa unazidi kwenda mpaka kaza kuimaliza game mabao 2-0. Lakini pia kwenye ushindi hapo utasifia mchezaji kama Mason Mount, clinicality ya hali ya juu kwenye upande wa finishing. Yani magoli kama yale pale unaonaga kwa mtu kama Dele Alli anapenda sana kuyafunga, Bale pia the same, ni mabao ambayo ni mazuri kweli kweli, mabao fulani hivi ya kuzungumzwa. Lakini pia bao la pili ambalo limefungwa na Benjamin Sesko, unaona kabisa ni striker namba 9 kweli kweli, unaguswa kidogo tu mpira moja kwa moja nyavu zinatikisika, game ikisoma 2-0. Vijana wa Sunderland licha ya kufanya vizuri sana kwenye game nne mfululizo, wakipata sare mbili na wakishinda game mbili, walishinda kwa Brentford, wakasare kwa Crystal Palace, lakini pia wakasare kwa Aston Villa na moja kwa moja wakaja kushinda kwa Nottingham Forest game ya mwisho 1-0. Lakini leo basi mambo yamekuwa magumu na adhabu imeweza kuwapata chuma 2-0. Ushindi mzito kwa Manchester United, clean sheet ya kwanza, lakini pia good day kwa Senne Lammens. Kama ndugu mwekezaji, basi unataka kuwekeza ususi unaendelea kule WhatsApp, chukua namba hapo tu meno niunge tu, usiwe na maneno mengi na ni bure kabisa. Crian Sports to the world.